Kwa nafasi hii amenipatia kama mtumishi wake ili nipate kutangaza neno lake. Kwa majina ni Pastor Irene Maria, nimeokoka na mpenda Kristo. Nafanya kazi ya Mungu kwa mafuta wa Apostle James Maina. Amekuwa wa baraka kwa maisha yangu na amekuwa wa baraka kwa hii ministry Easter Church. Bwana Yesu apewe sifa. Na nasikia tu kumpenda Mungu sana, na nitakuelezea kitu tu Easter Church ya kuwa kupenda Mungu, yani huwezi kupenda Mungu pasipo kupenda sheria ambazo Mungu aliweka. Bwana Yesu apewe sifa. Hauwezi kupenda mamako ama useme napenda mzazi wangu pasipo kupenda zile sheria ambazo mzazi wako amekuwekea. Bwana Yesu apewe sifa. So kama unajisikia unapenda Mungu, hebu jiangalie kama unapendezwa na sheria ambazo Mungu aliweka. Maana Mungu alisema siku ya saba ni siku ya kuniabudu, na asifanye kazi mtu yeyote wala mnyama. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani ama mgeni, yaani ni siku ambayo inafaa ikuwe tunaishi tunakaa katika madhabahu ya Mungu siku nzima pasipo hata kutoka tufanye chochote. Maana tukiangalia katika kitabu ya I think ni Kutoka 16 ambayo Yesu aliambia watu wake akawaambia, siku ya kwanza mtatoka, mtaandaa kidogo kulingana na ulaji wenu. Siku ya pili pia itabidi mtoke, uchukue tu kile kile kidogo kulingana na ulaji. Ya tatu pia, ya nne, ya tano, ya sita. Akasema ya sita nitawapatia mara mbili kile mnaotaka kila siku. Ndio siku ya saba asidhubutu hata mtu mmoja kutoka kwenda kuokota tena. Na akasema atakaye dhubutu kutoka na kuokota, kile ataokota nitakifanya mabuu. Bwana Yesu apewe sifa. Nitakifanya nini? Jiulize kwa nini kazi yako haina stamina? Kwa sababu unajiwekeanga mabuu kwa siku ya saba ambayo itakuja ipanguze ile ingine yote. Kuna nini inaitwa mchwa. Akiingia mahali atakula polepole, atamaliza. Wakati umeweka mabuu katika biashara yako, ile mabuu haitasimamia hiyo siku peke yake, haitakula kwa hiyo siku peke yake, itakula hata zile zingine. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio Yesu akasema, mngalinipenda mimi, si mimi mngalinipenda kwanza, ni sheria zangu mngalizipenda. Sasa kama ukupendezwa na hizo sheria za Mungu, usiseme eti wewe unapenda Mungu. Amen Gordon. Kama sheria ya Mungu haikuingia kwa akili yako, kujua siku ya saba si siku ya kufanya kazi, basi wewe hakuna Mungu umempenda. Utanilazimisha nikuwa mtumishi wa Mungu, nikufukuze tu nifanye haraka haraka nikuondoe uende ukafanye kazi zako, kwa sababu utanilazimu. Kuna masaa ikifika hata mtaanza kutoka nje, sitasubiri hiyo masaa ifike, nitawaondoa tu ili kuwa na unity. Lakini unatoka kufanya nini? Unatoka huko nje kwa sheria ya nani? Ni nani amekuelezea ukafanya kazi hiyo siku? Ulisikia Mungu ana uwezo wa kukupatia siku ya kwanza na ya pili na ya tatu na ya nne na ya tano na ya sita. Basi kama wewe ni mfanyikazi, si siku ya kwanza tia bidii yote ulete gari ya brand hapa Hilux, ama ulete V8 kama ile ya Apostle 600. Ile zile si vitu za kupatikana out of sheria. Shetani anakutoanga out of sheria, ndio vitu za maana usizipate. Vitu za maana sikuangi juu juu.
Eti uende uabudu haraka utoke ukachukue baraka. Vitu za Mungu ama vitu vizuri zinakuwanga na process. Ukitaka kufanikiwa na Mungu lazima uzingatie process. Ukitaka kukaa katika amani ya Mungu lazima uzingatie process. Bwana Yesu apewe sifa. Destiny anasema nini Smith? Destiny anasema nini Smith? Destiny, njoo tuambie. Njoo tuambie kile unasema. Kama unapenda Mungu yafaa ufanye nini? Kwanza, kama unapenda Mungu kwanza yafaa uhakikishe unafanya nini? Hiyo leo ukijua nitakupa 200. Kile unafaa kwanza ufanye ndio tujue unapenda Mungu. Salimiana majina yako. Tuambie kile kwanza unafaa kufanya ndio tujue kweli unampenda Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Destiny, chenye ambayo nimeelewa, unafaa uzingatie process,
Amepoteza pesa.
utii sheria.
Salimiana sasa useme vizuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Destiny, chenye ambayo nimeelewa, unafaa utii sheria za Mungu ili ufae kukaa na Mungu.
Hilo kuwa unapenda Mungu. Amen. Yes. Mungu akubariki sana. Nilikuwa nafikiri umepoteza 200. Ehe. Kuna mwingine naye pia amesema anataka hiyo 200. Nani apendangi pesa jamani? Mpaka mtoto mdogo amesema na mimi nitasema yangu. Ehe. Nayo kama unapenda Mungu yafaa kwanza upenda nini?
Huku.
Upende sheria. Bwana Yesu apewe sifa. Yes. Mungu ni mzuri na Mungu ni mzuri kabisa kwa watu wote. Mungu hanaga shida na wanadamu. Wanadamu ndio wana shida, maana hawajui njia ya kuchukua vitu za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hata ni kulalamikia tu wanalalamikianga Mungu. Mungu, Mungu hujanipea gari. Mungu nimeishi kwa kanisa lako miaka yote sijapata hii. Mi Mungu nimekuwa mwimbaji miaka mingi sijapata hii. Mungu angaliangi uimbaji. Na Mungu angaliangi ni unaopanga dakika ngapi. Bwana Yesu apewe sifa. Na Mungu angaliangi eti unarukanga kanisani saa ngapi. Mungu anaangalianga kitu inaitwa roho yako. Ndio akulipe kulingana na matendo yako na kulingana na njia zako. Bwana Yesu apewe sifa. So kama unapenda Mungu, kitu ya kwanza au ungekuwa umetii sheria. Hiyo ni kitabu ya John 14 inasema hivyo, mkanilipenda mimi ni sheria mngalitii. So kama hukupenda Mungu, kama unajidanganya unapenda Mungu, jiangalie sheria ambazo Mungu aliweka kama unazitii. Mungu alisema usiibe, unaiba. Mungu alisema usiue, unaua. Mungu alisema usizini, unazini. So kama unapenda Mungu, si Mungu unapenda. Kusema anapenda Mungu ni kusema ni sawa sawa na kusema natii sheria za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hamjasikia kanisa? Hamjasikia kanisa? Kuliko hata kusema napenda Mungu, sema natii sheria za Mungu. Maana kama unatii sheria za Mungu, inamaanisha umependa nini? Eh? Inamaanisha unapenda nini kanisa?
Bwana Yesu apewe sifa. Uliza mwenzako, unapenda Mungu?
Napenda Mungu.
Amesema nini?
Ndiyo.
Muulize, unatii sheria?
Natii sheria.
Anasema nini?
Ndiyo.
Kama anatii sheria, hakika anapenda Mungu. Mungu alisema mkalinipenda, kitu ya kwanza ni sheria zangu mungalitii. Mungalinipenda ni sheria zangu mungalizitii. Kama mngependeza Mungu, ni sheria za Mungu kwanza ndio ingepaswa mzitii kwanza. Amen. Kitabu ya Zaburi 84 mstari 11. Kitabu ya Zaburi 84 mstari 11. Tusomee Madam Stella. Zaburi 84 mstari ya 11.
Kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao. Bwana atatoa neema na utukufu, hatawanyima kitu chema hao waendao kwa ukamilifu.
Sasa kuna kitu inaitwa ukamilifu. Mungu anasema sitawanyima kitu chema hao waendao katika ukamilifu. Uliza mwenzako, uko na gari? Iko wapi funguo? Hauna, kwa sababu wewe huendangi kwa ukamilifu. Muulize, umenunua kaploti? Amesema nini? Eh? Ana kwa sababu haendi kwa ukamilifu. Lakini Mungu yeye anasema sitawanyima. Kumbe Mungu ndiye anagawa. Lakini mnajiona ni nguvu zenu zinachukua. Mnajiona ni bidii zenu mnafanya mnapata. Mnajiona ni kurauka, mnaraukanga mnapata. Lakini Mungu anasema sitawanyima kitu chema hao waendao katika ukamilifu. Hao wamekamilika, wanatii sheria. Huwezi kamilika kama hutii sheria. Huwezi kuwa mkamilifu kama hutii sheria za Mungu. Huwezi kuwa mkamilifu kama unaiba. Hawezi kuwa mkamilifu kama unazini. Committing adultery. Hawezi kuwa mkamilifu. Hawezi kuwa mkamilifu kama unaabudu miungu. Kama ni mtu wa kwenda kwa waganga, kwenda kwa wachawi, unapenda biashara kuliko Mungu, hiyo ni kuabudu miungu bado. Wewe kama unapendezwa na kufanya kazi kuliko kupendezwa kwenda kwa nyumba ya Mungu, hiyo ni committing adultery. Kama ni usinifu, lakini ni usinifu kwa njia ya biashara. Yaani ni kuabudu miungu, lakini kuabudu miungu ya biashara. Mungu anasemanga miungu ya baba zenu. Kuna miungu wale wazee waliabudu. Kuna miungu ilikuwa inaitwa miungu ya Baali, wale wazee waliabudu. Kuna miungu ilikuwa inaabudiwa na Jeroboamu. Biblia inasema alimuacha Yesu akaenda katika miungu. Wakati mtoto wake aligonjeka, akaambia mwana bibi yake, hiyo ni Second King 14, akaambia bibi yake, jigeuze, jifanye mwanamke mwingine, kwa sababu tulitoka kwa njia za Mungu tukaenda kwa njia za miungu ingine. Sasa utakapoenda kwa Mungu, bibi, kwa huyu haiya akisikia sauti yako hata kuombea kwa Mungu, maana tulitoka kwa njia za Mungu tukaenda kwa njia za miungu. Akajibadilisha. Lakini Mungu aonaye sirini, huyo bibi alipokanyaga tu kwa mlango, Yule mzee alikuwa macho yake imepofuka, alikuwa hana macho aoni, lakini alipokanyanga akiwa kwa mbali, yule mzee akasikia kuna mtu anakuja, akamwambia karibu sana bibi ya Jeroboamu. Hiyo siku huyo mwanamke alishangaa, akashangaa, mtu ananiambia karibu, na hata nyumba yake ni ya udongo, si ya vioo kama hii. Tuseme eti ameona kwa vioo, mimi nakuja. Na kamzee kamelala kamejifunika. Hata alipoambiwa karibu bibi ya Jeroboamu, alikuta kamzee hata akajui kujigeuza. Akaambiwa, wewe mwanamke mwenye maneno mazito kwa Mungu. Sijui kama mna maneno mazito kwa Mungu Easter Church. Maana Mungu ndiye anaangalianga maneno yenu. Sijui kama ya maneno yenu ni mepesi kwa Mungu ama kama ni magumu kwa Mungu. Maana Mungu akikuangalia aone ukitii sheria zake, lakini kila wakati unamlaumu. But you are claiming for nothing. Mungu anasema nitafanya sheria na nyinyi kwa sababu ya kunilaumu bure. Hiyo someni kitabu ya Yeremia 2. Ukisoma kitabu ya Yeremia 2 ndio itakuondoa ujinga na upumbavu wa akili. Bila niliondolewa na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Inakwambia Mungu anasema mimi mwanadamu nitateta na wewe kwa sababu ya kuniambianga mimi, kunisingizianga mambo. Kuna watu wanapenda kulalamikia Mungu sana. Kwa nini Mungu umekubali nikagonjeka? Sasa ni Mungu amekubali ukagonjeka ama wewe ndio umekubali ukagonjeka? Basi kuna vitu zingine hatujui kama tunalaumianga Mungu nini. Mtu akigonjeka ni Mungu amekubali agonjeke ama ni shetani ama ni nani? Kuna mvulana nilimpenda sana anaitwa Ambrose. Jina yake ilikuwa yaani wimbo wake ilikuwa inasema kwaherini, kwaherini, kwaherini. Kwaherini, kwaherini, kwaherini. Kwaherini, kwaherini, kwaherini. Kwaherini, kwaherini, kwaherini. Sijui nini, nini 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 nini. Si mnajua wimbo? Eh? Mnajua Mwana Msela? Anasema alitangatanga kwa dunia akapata ugonjwa mbaya. Na sasa anataka kukufa aache vitu vyake. Na hajui kama atamlaumu Mungu ama kama atamlaumu shetani. Sasa wewe umetangatanga umepata virusi ya ukimwi. Na sheria za Mungu zinasema usizini. Usizini. Na umezini. Yesu kwanza Ambrose alikuwa na mpenzi wake, lakini akapendezwa na mwingine. Akazini. Yesu kwanza alikuwa hajaoa, lakini akaendelea kuzini kwa process ya kuoa, akapatikana na hiyo ugonjwa. Sasa angalia kwa sheria ya Mungu inasema nini? Haifai ulale na msichana kama hujamuoa. Haifai. Na ukipatikana umelala na yeye, tujaribu tukupate tu mahali mnatokezea pale, itabidi tushikanishe hiyo ndoa. Hata wao wanajua ndio maana yake hawatakangi kuonekana. Lakini tungewaona inafaa ikuwe ndoa takatifu dakika hiyo hiyo. Hiyo ndio sheria ya Musa ilisema. Ukipata mwanamke anazini, yafaa huyo mwanaume alizini naye amuoe. Sasa wewe umezini, umepata maradhi, utamlaumu Mungu ama utamlaumu shetani? Eh? Mimi ningemlaumu shetani, maana ndiye alikuja kuiba akili zako. Huyu msichana ni mzuri, huyu ni mzuri, hauridhiki, hausemi hata nikikaoa hata kama ni kazuri mpaka yani sasa hiyo sasa ukifanya hiyo yote utafanya, usimlaumu Mungu. Sheria za Mungu hazikuruhusu. Sheria za shetani zinasema njia ya shetani ni pana. Sasa shetani anakuambia njia ni pana, wewe unaweza fanya vile unataka. Semeni shetani ashindwe. Lakini Mungu anakuambia njia dharini kuingia katika mlango mpana. Maana mlango mpana ni wa shetani.
Shetani anakuruhusu ufanye kila kitu, lakini Mungu anakuwekea limitation. Na ukiona umeondoa limitation kwa maisha yako, ya kuwa mimi naweza kulewa, mimi naweza kutembea na wasichana vile nataka, basi hauna Mungu. Mungu anakuanga God of limitation. Mungu ako na mipaka. Na wewe unafaa ujiwekee mipaka katika maisha yako ndio uendanishe na Mungu. Ambia mtu jiwekee mipaka. Ambia mwingine jiwekee mipaka.
Jiwekee mipaka.
Ambia mwingine jiwekee mipaka. Yafaa ujiwekee mipaka kwa kutembea. Yafaa ujiwekee mipaka kwa kuvaa. Yafaa ujiwekee mipaka neema. Yafaa ujiwekee mipaka hata kwa kusikia. Yaani yafaa ujue mipaka. Kuna mambo ifai usikie kwa masikio yako. Hamisi. Kaa vizuri. Kuna mambo ifai usikie na masikio yako. Yafaa ukuwe mtu ambaye ukisikia watu wanaongea, sikiliza wanaongea nini. Ukisikia wanaenda kinyume na mipaka ya Mungu, unaamka polepole unaenda. Kama huwezi badilisha hiyo story, muongee story ambazo ziko na mipaka ya Mungu, basi yafaa uamke uwaondokee hao watu. Lakini kama unataka upendeze Mungu mwendee, yafaa ujiwekee mipaka. Njoo hapo tuambie mipaka moja ambayo yafaa ujiwekee. Kwa nyumba ya Mungu hapa tuko saa hii. Uniambie ni mipaka migani inafaa kujiwekea. Ondoa hiyo leso, sasa hivi kuna mwangaza. Na ukitoka nyumbani pia ulijua umevaa nguo ndogo, sasa leso ni ya nini? Njoo hapa. Tuambie mipaka moja ambao unafaa ujiwekee hapa kanisani.
Ni kuomba.
Anasema afaa ajiwekee mipaka kwa kuomba. Kwa njia gani? Toa kitu kwa mkono. Kwa njia gani? Njoo hapa. Mipaka kwa maombi inafaa. Amen. Bila hujui kujiwekea mipaka kwa njia gani? Unafaa hata kwa maombi jiwekee mipaka, lakini mipaka ya kuhakikisha maombi yako haina kulalamika sana. Amen. Unaona? Ningesema nafaa nijiwekee mipaka kwa maombi, maombi yangu niondoe malalamiko. Amen. Maombi yangu ikuwe ni maombi ya kushukuru, maana kitabu ya Efeso 4:6 inasema kwa yoyote muyaombayo kwa kusali na kushukuru, Mungu aelewe haja zenu ama ampatie haja zenu. Mungu hakusema kwa kulalamika. Kwa yoyote muyaombayo kwa mkisali na kushukuru, Mungu ajue haja zenu. So kama unaomba ukilalamika ushukuru, basi Mungu hatajua mambo yako. Mipaka kanisani. Nafaa ufanye aje kujiwekea mipaka kanisani?
Kutokuongea kanisani.
Ingine nataka 10.
Kutokuongea kanisani.
Funga kidole wewe mwenyewe mpaka ifike 10.
Kutokuongea kanisani, kucheza, kuchekacheka. Watu wakiomba hufai kuongea, unafaa ufunge macho. Usicheze kanisani, usicheze na mtoto. Mtoto kama anaongea unafaa umnyamazishe.
Umefika ngapi? 7 bado 3.
Unafaa uketi vizuri, usiegemee kiti. Hakuna kulala kanisani, unafaa usikize ibada.
Usiegemee kiti. Yaani ukiona mtu anafanya makosa tu, usifikirie ni kujua ajui. Ndio Mungu akasema, msiulize nani ataenda mbinguni atuletee sheria, ama nani atavuka bahari ndio hiyo sheria ikuje kwetu. Sheria ziko kwa roho zenu na midomo yenu. So umesikia chochote kile amesema, kile hakifai kufanyika kanisani. So ukiona anaketi vibaya, ujue si eti ajui. Na ukiona anaketi anainua miguu kwa kiti, usifikirie ajui ni makosa. Mtu yote ukiona anafanya vibaya, usifikirie ajui, lakini anafanya kwa intention zake. Anajua ana sababu gani ya kuketi na inua mguu juu ya kiti. Mtu ukiona anavaa nguo ndogo, ujue ana sababu ya nini nilivaa hiyo nguo ndogo. Si eti alikuwa ajui anaenda kanisani. Alikuwa anajua vizuri sana anaenda kanisani. Lakini akavaa hiyo nguo kwa makusudi. Achukue leso na ajifunike, maana ashafika kitandani. Semeni shetani ashinde.
Shetani ashindwe.
Yesu akasema, akauliza, wakaambia wanafunzi, kwani wale 18 waliangukiwa na mnara? Kwani walikuwa wenye dhambi kuliko nyinyi mmekaa hapa? Lakini msipotubu hata nyinyi pia mtaangamia kama wale wale wengine. Ni watu wengi sana wameangamia mkiwaona kwa macho. Lakini kama mtatubu pia, Easter Church nawaambia mtafuata kama wale wale wengine. Si eti walikuwa wenye dhambi, lakini kuna sababu ambazo zilifanya Mungu akawaondoa. Na wewe kama hutatubu, Mungu atakuondoa kama yule mwingine. Kwa sababu hii ardhi inachoka. Hii ardhi inachoka wakati unaikanyanga na una faida kwake. Mungu akasema kulikuwa na mtu akaenda alikuwa na shamba lake. Akachukua mzabibu akapanda kwa lile shamba. Akaangalia mtunzaji wa mzabibu. Akamwambia, tunza hii mpaka wakati nitakuja nitakuta imezaa na iko na mavuno. Yeye akaenda. Wakati alienda akakaa miaka miaka. Kurudi akaambia yule mtu alimpea kazi ya kutunza ndio apate matunda. Basi nipatie matunda nikule. Akamwambia, bwana wangu haina kitu. Hata si eti alimwambia nipe. Mwenye shamba alienda mwenyewe kwa shamba. Alienda mwenyewe kuangalia ile kazi alianzisha. Akakosa matunda. Akamwambia itabidi umue huu mti. Kwa sababu hiyo kipindi nimekaa, huu mti ungekuwa umekuwa mkubwa na umezaa matunda ya kunifaidi. Kwa sababu hauna matunda ya kunifaidi, basi itabidi mti ung'oe. Yule pasta akasema hapana, using'oe huyu. Ngoja nimfundishe kuvaa, ngoja nimfundishe kuheshimu Mungu, ngoja nimfundishe kusikia neno lako Mungu. Asiporekebishika, enda ukuje sasa ung'oe. Maana Yesu akasema ng'oa kwa sababu inaangamiza, yani inaumiza udongo. Naye akasema using'oe leo, wacha nipalilie, nimwagie samadi, kama haitakuwa na any impact, basi njoo ung'oe. Kuna watu wanaumiza hii ardhi, hawana habari. Wewe unalewa, wewe unafanya ukahaba, wewe unafanya wizi, wewe unaua watu bure bure kama vile Ahabu na jeshi yake. Halafu unangojea Mungu akustahimili katika hii ardhi ambayo unaikanyanga, unaitumia vibaya. Mungu hawezi kubali. Tulisoma wiki ndio kitabu moja hapa na Gordon, ilisema ukilima ardhi, Mungu ana uchungu na hii ardhi. Acha niwaambie bila mjui. Maana hakuna gharama mlifanya kwa hii ardhi. Sasa mnaikanyanga vile mnataka. Mnatumia ardhi vile mnataka. Maana Mungu gharimika, hamkujua ni mali ya mtu mnakanyanga. Weka shamba lako kadogo, mtu anakanyanga, unamwambia usikanyange shamba yangu tena. Na jirani yako tu anapitia kwa shamba yako eti aende hapo kwao Kwa sababu hataki kuzunguka vile vile mpaka aende nyuma yako, anajaribu apitie hapo kwako, unamwambia usiwahi kanyaga shamba yangu. Wewe una uchungu na kukanyaga tu hiyo shamba, lakini wewe mahali unatembea huku ukirudi hauna uchungu na hiyo shamba ya Mungu. Wacha niwaambie basi, Mungu ana uchungu sana na hii shamba yake. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akasema, tulisoma kitabu akasema, ukilima shamba, lima mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, usilime tena hiyo shamba, ipumzike. Umesikia hiyo Madam Stella? Eh? Usilime tena hii shamba ipumzike. Sasa nyinyi mnatumia shamba ya Mungu vibaya bila kuipumzisha. Yaani mnataka mtawale shamba ya Mungu tu bila hata kupumzika. Na wakati mnatawala hii shamba ya Mungu, amtawali kwa uzuri. Amuikanyangi kwa sababu tunarukia Yesu, rukia Yesu, rukia. Mnaikanyaga kwa sababu mnasherehekea na pombe hapa. Semeni shetani ashindwe.
Shetani ashindwe.
Kama hautabadilika, basi Mungu anakuangalia. Atakuondoa kama vile Jezebeli. Atakuja kulaza kwa kitanda kama vile Jezebeli. Mungu alihakikisha Jezebeli amemlaza kwa kitanda kwa sababu hakuwa na faida. Na Mungu alimwambia Jezebeli, nimekupatia mwaka mwingine mmoja. Mungu anapeana mtu mwaka mmoja. Wewe sijui umepatiwa miaka ngapi? Mungu akigairi anasema wacha niachane na yeye. Sijui ni miaka ngapi umefanya maovu na bado Mungu anakuvumilia. Sijui ni miaka mingapi umesumbua Mungu na bado Mungu anakuvumilia. Si sheria yake unasikia, si maneno yake unasikia, ni kucheza tu na kumletea uovu. Na Mungu anasema usifikirie mimi ni kama nyinyi. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anasema nilikukanya hii, nikakukanya hii, nikakukanya hii, ukafikiria mimi ni kama wewe. Kuna watu wana mazoea ya kucheza na Mungu. Mungu anawaambia wacheni maneno hii, wacheni kusikiliza nyimbo za upuzi, wacheni mambo hizi na hizi, wacheni kutukana, wacheni kukuiba, wacheni kufanya hivi, na waombeni na wataki, maana wanaona Mungu ni kama mwenzao, wanaona Mungu ni kama hiyo kitu imetoka huku ndani huko, sijui wanaona Mungu kama nani. Hiyo kitu umeshika nani ameleta huku kwenu? Inafaa kuwa hapa, peleka mahali inafaa kuwa. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema mulifanya mchezo mkafikiria mimi ni kama nyinyi, lakini wacha nikusaidie mpendwa, nikwambie Mungu si kama wewe, na Mungu si kama ndugu yako, na Mungu si kama, yaani ni Mungu ni kama rafiki yako, lakini Mungu akaangi na mchezo vile unacheza. Mungu hawezi kukaa na rafiki ana mchezo kama wewe, na Mungu hawezi kukaa na rafiki ambao ni ignorance kama wewe, na Mungu hawezi kukaa na rafiki ambaye hasikii kama wewe, na Mungu hawezi kukaa na rafiki ambaye hatii sheria kama wewe. Mungu Yesu alitii sheria za baba yake, na ndio baba yake akamkubali tena arudi kwa ubavu wake. Wewe umewekwa na Yesu, Yesu amewekwa na Mungu. Unajua kuna process watu hawajuangi. Yesu alituma kukomboa dunia, kukomboa wewe uondoke kwa dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu Yesu alitumwa na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Sasa kuna udongo, tunaanzanga hapa kwa udongo, tunaenda kwa mwanadamu, tunaenda kwa Yesu, tunatoka kwa udongo, tunaenda kwa mwanadamu, tunaenda kwa Yesu, tunaenda kwa Mungu. Tunatoka wapi? Kwa udongo, tunaenda kwa mwanadamu. Tunatoka kwa mwanadamu, tunaenda kwa Yesu. Tukitoka kwa Yesu, tunaenda kwa Mungu. Tunatoka kwa Mungu, tunaenda kwa Yesu, kwa mwanadamu, kwa udongo.
Wewe ukifa leo utarudishwa kwa udongo ndio uende kwa Mungu. Na ukitolewa, ukifa leo utarudishwa kwa udongo. Ukienda kwa udongo unaenda kwa Yesu. Ukienda kwa Yesu unaenda kwa Mungu. Lazima upitie kwa Yesu. Bila kupitia kwa Yesu hakuna Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Do you understand me, Easter Church? Do you understand me, Gordon?
Yes.
Huh? Bila kupitia kwa Yesu hakuna Mungu. Yesu ndiye amepatiwa mamlaka duniani hata mbinguni. Sasa ukifa lazima upitishiwe hapo, maana yeye ndiye alipewa mamlaka hata ya kukupokea. Hallelujah, Easter Church. Doing good, Easter Church.
Yes.
Listening good, Easter Church.
Yes.
Understanding good, Easter Church.
Yes.
Responding good, Easter Church.
Yes.
Smiling good, Easter Church.
Yes.
Loving God, Easter Church. Bwana Yesu apewe sifa. Hizo vitu zote lazima ukuwe nazo. Kuna wakati nilikuwa naoga bathroom, nikaambiwa you must, hiyo nitarudi kwa ile mahubiri ya 2023. Mungu alinitumia you must see the list, you must see, decide. Kaiga 500 unakula. Njoo hapa. Njoo hapa. Nilikuwa naoga bedroom, Mungu akaniambia nini? Process ambayo naifaa kuishikilia. You must
You must see, design and prepare. See, design and prepare.
You must see. Mungu akaniambia kitu ya kwanza, ili nipate kukutumia jinsi ambavyo nataka. You must see. Uone ni umbali gani unataka kwenda. Amen, Madam Stella. Mungu akaniambia ili nikutumie jinsi ambavyo nimekuandaa. You must see. Secondly, decide. Hiyo umbali umeona utalipa gharama yake. Umeona ukiwa na magari utaweza kulipa hizo gharama. Akaniambia you must see, decide, prepare. Nikatoka bedroom nikasikia kitu inakuja inapotea, inakuja inapotea, inakuja inapotea. Nikatoka bedroom nikisema you must see, decide, prepare. See, decide, prepare. Maana sina kalamu na itapotea tu. Nikatoka tu nikisema see, nikaanza kutafuta kalamu. Mtoto wangu akachukua kalamu haraka, akaona hiyo kitu ndio natafuta. Akaandika see, decide, prepare. Ndio nikaja uketi nikajua kwa nini Mungu ameniambia hivyo. You must see, decide, prepare. Hawezi kufaulu katika hii maisha ambayo tuko bila kuona unataka nini. Bwana Yesu apewe sifa. Hawezi kukamilisha hii safari ambayo tuko pasipo kuangalia unataka nini. You must see. Mpaka kwanza uangalie uko mbele. Usiangalie hapa, see. Fungua macho uone. You must see. Ukiona, make decision ya huko umeona. Ya tatu, prepare huko umeona. 500 amekula. Pigeni makofi, shangwe na vigelegele. Bwana Yesu apewe sifa. Naona hii klasi yangu iko vizuri. Naona hii klasi yangu inaendelea vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Inaendelea vizuri kwa uwezo wa Mungu. Inaendelea vizuri kwa uwezo wa Mungu. You must see, decide, prepare. Vitu zingine hautavipata kama hutaangalia. Hii kitu naifanya, uzuri wake ni nini? Nani aliuliza hivyo? Nitafanya uovu kidogo namna hii nimkosee Mungu wangu. You must see. Lazima uangalie quality hiyo kitu unataka kufanya, ama uangalie hatari hiyo kitu unataka kufanya, ama uangalie uzuri hiyo kitu unataka kufanya, kwa sababu ni kitu kidogo lakini uovu mkubwa. You must see, decide, prepare.
You must see. Uone hii kitu ni kidogo lakini mkosee Mungu. Ya pili, uone, you must see, decide. Hata ukishikwa nguo unaacha hiyo nguo, decision. Maana umeona hii haina maana. Ukishikwa nguo unatoa unaachia mtu, decision. Kitu ya tatu, you must see,
Decide
Decide and prepare.
Must see, decide, prepare. Sasa ukiacha nguo si una prepare mbio ama utakaa hapo? Si utachomoka? So hauwezi kufanya kupendeza huyu Mungu pasipo kuona, kudecide na kuprepare. Hata hii mambo ya mbingu lazima uone hapo mbinguni kuna uzuri. Alafu uprepare huo uzuri, udecide nitafanya nini na nini ndio nione ule uzuri. Alafu prepare kwenda kwa huo uzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu akasema njia ambayo niendayo mnaijua. Njia ambayo niendayo mnaijua. Njia ya Yesu mnaijua je? Njia ya Yesu mnaijua church? Eh? Dalima njia ya Yesu unaijua? Eh? Yesu aliambia wanafunzi njia ambayo niendayo mnaijua. Sasa sijui kama unajua njia ya Yesu. Njia ya Yesu ni kukataa dhambi na kukataa uovu. Njia ya Yesu ni kujitenga na dhambi. Yesu ni mtakatifu na yafaa na wewe kuwa mtakatifu. Hiyo ndio njia ya Yesu. Twende twende Sayuni, twende twende kwa Baba.
Twende twende Zayoni, twende twende kwa Baba.
Oh, twende twende Sayuni, twende twende kwa Baba.
Twende twende Zayoni, twende twende kwa Baba.
Twende tukamwimbie, twende twende kwa Baba.
Twende twende Zayoni, twende twende kwa Baba.
Kwa Baba ni wapi?
Mbinguni.
Eh? Kwa Mungu ni wapi? Hebu njoo hapa nini nilimuuliza hiyo swali hata wakati mwingine. Na majibu alijibu hivyo hivyo ni mbinguni. Kwa Mungu, huu ni babangu. I respect this man. This is my father. Huyu ndiye amezaliwa babangu. Anaitwa Lee Francis Tongai. Babangu anaitwa Tongai Francis. Na akaitwa Lee Francis Tongai. Exactly name. Wanaweza pewa sifa. So nikimwona najua babangu alikufa lakini ndio huyu. Wanaweza pewa sifa. Amen. So kwa Mungu ni wapi Lee? Eh?
Mbinguni.
Mbinguni ni wapi? Na mbona wakati Petro, hiyo ni Matthew sawa, ni mbinguni. Mbona wakati Yesu, mbona wakati huyu anaitwa Petro, Petro alisema twende kwa Mungu, twende kwa Mungu, alafu wakaenda kwa mlima. Alisema twendeni kwa Mungu. Madam Stella, nitakusomea kitabu inasema twendeni kwa Mungu mlimani. Na nyinyi mwasema kwa Mungu ni mbinguni. Amen. Mungu ako everywhere. God is anasema duniani ndo nimekanyanga.
Everywhere.
Wewe sema eti Mungu anakaanga mbinguni. Anasema duniani ndio miguu yangu inakaa. Alafu kule mbinguni ni kiti ambacho na keti. Sasa kwake ni wapi? Eh? Duniani ndio nawekelea miguu yangu. Mbinguni ni kiti changu. Mbona kwa Mungu ni wapi? Eh? God, kwa Mungu ni everywhere. Kila mahali ni kwa Mungu. Hata hii dunia siusikize anasema ni dunia yangu. Amen. Hakuna siku utaelewa Mungu. Hata ukiulizwa alitoka wapi utaeleza. Maana anasema kwanza kulikuwa nini? Neno.
Nalo neno lilikuwa ni Mungu. Nao Mungu alikuwa ndani ya neno. Sema tena nasema hilo neno ni mwangaza. Sasa Mungu ni mwangaza basi. Ama unasemaje, Madam Stella? Maana anasema hilo neno ni mwangaza. Basi na neno ni Mungu, na Mungu ako ndani ya neno. Basi sio mwangaza mnaona ndio Mungu. Haya, kama muamini na mthibitishia Mungu ni mwangaza hapa. Acha niwathibitishie Mungu ni mwangaza. Mungu anakaa mahali popote. Hata sasa hivi tuko na Mungu hapa, maana hii mwangaza tunaona ndio Mungu. Ili neno tunalisoma ndio Mungu. Lakini kwa Mungu ndio hatujui ni wapi. Mimi nasemanga ni everywhere. Bwana Yesu apewe sifa. Namba kitabu ya 84 hata hii inatupatia jibu. Ndio maana yake nimesema wacha ni tusome mahali tuliachia. Zaburi 84 mstari wa 11. Kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao. Sasa Bwana Mungu wetu ni jua. Sasa ukiona jua wewe ona Mungu. Eh? Ukiona jua ona nini? Benima. Kwani mathematics imekuwa aje? Mbona mjibu? Mungu ni jua. Amen. Mungu ni nini Benima? Neno linasema kwa kuwa Mungu ni jua. Kwa kuwa Bwana Mungu ni jua. Zaburi 84 tusome, madamu wetu tunamalizia hapo. Tumefikia kikomo ya neno la Mungu. Sasa vitu vya Mungu wewe utaenda usichukue kwa imani. Maana Mungu alisema, anasema hapa mwisho wa hii neno anasema kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao, Bwana atatoa neema na utukufu, hata wanyima kitu chema hao waendao kwa ukamilifu. So watu ambao waendao kwa ukamilifu, hakuna hata siku moja Mungu atawanyima kitu kizuri. Kai. Bati hao waendao kwa ukamilifu, hakuna hata siku moja. Inasema hakuna hata siku moja. Tusomee Gordon. Microphone. Microphone iko wapi? Ndio sasa usiniambie hauna Lexus hapa. Maana Mungu anasema sitawanyima kitu chema hao waendao katika utakatifu. Keti.
Kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao, Bwana atatoa neema na utukufu.
Neema ni nini? Favor.
Grace. Neema ni grace kwa Grace of God.
Only grace. Grace of God. Yaani atapeana hiyo grace ya kupokea. Au na utukufu, glory. Is glory. Sasa Mungu ni jua na ngao. Yeye ni jua ya kukuangazia na ni kinga yako. So ukiuliza Mungu ni nini, sema Mungu ni kinga yangu. So Mungu anasema mimi ni jua ya kuangazia huyu mwanadamu, na kitu ya pili mimi ni jua na mimi ni utukufu. Amen. Alafu anasema nini Godo?
Hata wanyima kitu chema hao waendako kwa ukamilifu.
Atusikie sauti iko chini.
Hata wanyima kitu chema hao waendao kwa ukamilifu.
Sasa jiulize, je, wewe unaenda kwa ukamilifu kweli? Maana Mungu anasema kitu chochote kizuri mimi sitanyima huyo mtu kama ataenda kwa ukamilifu. Lazima ujifundishe njia za ukamilifu. Tusomee kitabu ya hizo njia za ukamilifu, sitakuacha ange. Utasoma kitabu ya Ayubu 1 ndio ujue njia za ukamilifu. Maana hizo mpaka ujifundishe njia za ukamilifu ndio hutanyimwa kitu kizuri.
Lakini kama utajua njia za ukamilifu, vitu zote nzuri hautapata. Utakuwa unaziona wengine wanatumia, wanakaa vizuri, lakini hauna hizo vitu vyema. Sitawanyima kitu chema au waendao katika ukamilifu. Tusome Ayubu 1:1.
Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu.
Yaani Mungu anasema kulikuwa na mtu mmoja katika nchi ya Uzi. Huyo mtu alikuwa ni mkamilifu. Sasa angalia Ayubu, kwa nini Mungu alimuita mkamilifu? Enda uangalie Ayubu alikamilika kwa njia gani? Mimi nilikuwa naangalia njia za kukuwa mkamilifu, nikaona kitu ya maana Ayubu alifanya ni kuchunga mdomo wake. Ayubu hakuna siku moja alifukuru Mungu, na hakuna siku moja aliongea mabaya ya Mungu, hata wakati aliumizwa na huyo Mungu. Hakuna siku aliongea mabaya kuhusu Mungu. Wewe jiulize, unaongeanga mabaya kuhusu Mungu? Maana kama unaongea mabaya kuhusu Mungu, wewe si mkamilifu. Bwana Yesu apewe sifa. So uko supportive namna gani kwa mambo ya Mungu ndio ukamilike? Maana yeye ama uko mwangalifu kwa njia gani kwa mambo ya Mungu ndio ukamilike? Maana Ayubu yeye alikuwa na watoto sijui 7, na alikuwa kila wakati akitembelea mmoja akisema asije akawa amekosea Mungu. Anatoa sadaka nyingi sana kwa yule mtu mmoja ili aondolewe makosa na Mungu. Wewe unaangalia makosa yale umefanya kwa Mungu, unatoa sadaka, unasema Mungu nisamehe kwa hizi makosa. Lakini Ayubu alihofia sana dhambi. Hata kuna mahali alisema napenda sheria ya Mungu kuliko mapato yangu. Ayubu anasema anapendezwa na sheria ya Mungu kuliko mapato ambayo anapokea. Wale viwasi wangu nitawaandikia hiyo leo. Ayubu anasema napendezwa na sheria ya Mungu kuliko mapato yangu. Sasa mtu ambaye anapendezwa na sheria za Mungu kuliko pesa, kuliko biashara, kuliko watoto, kuliko mashamba, huyo mtu utamkompea na wewe? Kama unataka kupata vitu za Mungu, concentrate na Mungu, achana na vitu. Ndio sasa Mungu naye apate nafasi ya kukupatia. Hata usisumbuke na mtoto Beti. Ukiona kijana akikuja kuoa kwetu, kitu ya kwanza anaulizangwa, unajua utazaa? Unajua mtoto anaweza kufanya dhambi? Sasa ukikubali makosa ambayo mtoto anaweza kufanya, usimpige ukamuua, unaweza kupatia bibi. So mtoto mdogo, hiyo ni mwaka mmoja, unaona anatoatoa viti.